Nitachagua moja kwa moja kununua nyumba na pesa zangu, ila basi itabidi nifanye utafiti kabla sijanunua hiyo nyumba, kwa sababu kuna nyumba unaweza ukanunua lakini ikawa na hitilafu nyingi sana, ambazo hizo hitilafu zinaweza zikakukosti maisha yako yote. Yaani kuna vitu vya kutania mzee wangu au kijana mwenzangu, sio kununua nyumba. Maanake nyumba unaenda kununua ni makao, ni sehemu wewe unaenda kuishi forever. Sasa sehemu ambayo unaenda kuishi forever inabidi uwe careful. So madhara ya kununua nyumba afu ukitumia hela za benki nafikiri yanaonekana wazi. Ukichukua hela za benki au wanachukua wanakuwa wanafanya interest. Wanafanya interest huku wazungu wanaita interest ni badala ya kununua nyumba bei ambayo mwenye nyumba alikuwa anapangilia, yaani kuna pesa ambazo wewe unatakiwa uziongeze kwa sababu benki wamekusaidia kulipa ile deni kwa yule mwenye nyumba. Kwa hiyo wewe utakuwa hauna mkataba wowote ule na mwenye ile nyumba, yaani wewe utakuwa una mkataba na benki. Alafu sasa ukishindwa kulipa hilo deni, benki wanachukua hiyo nyumba, alafu hela ambazo wewe ulikuwa umeshalipa zinaomba, yaani hizo hela hutorudishiwa tena. Kwa hiyo sasa maamuzi ambayo unatakiwa uyafanye ni kujikusanya na usiwe na papara, usiwe na papara. Yaani maisha na papara, ndio maana watu wengi hawafanikiwi. Kwa sababu gani? Wanakuwa na papara ya kununua nyumba kwa sababu wamepata hela tuseme 50,000, unaona, za Kimarekani, anaona hizi 50,000 zinatosha kununua nyumba. Mimi sijaona nyumba 50,000. Yaani ukinunua nyumba 50,000 hiyo ni nyumba mbovu kabisa. Ni nyumba mbovu hapa USA. Yaani USA ukitaka upate nyumba ambayo kidogo inaonekana inaanza 80,000 ambayo inaweza ikasema ya 2 bedroom, unaona, au 3 bedroom. Nafikiri unaangalia na vyumba mle ndani ili ubalance na bei ambayo utakayoenda kutumia na pesa ambazo utaenda kutumia kununua hiyo nyumba. Nafikiri kwa maamuzi yangu na ushauri wangu, kama ukitaka kununua nyumba hapa USA inabidi uchukue maamuzi ya kukusanya hela mdogo mdogo, alafu ukaenda kununua nyumba, lakini huku ukifanya utafiti kwanza, ukitafuta mtu ana review nyumba kwanza ndani na vifaa, imejengwa lini, ina